Hii.
Mpaka kesho.
Ah, wewe sio kulala mimi.
Mataka. Mataka.
Wewe tena. Wewe tena. Kwani una shida gani lakini na mimi? Unachokitaka kwangu ni kitu gani wewe mwanamke? Mimi nishakwambia niache na maisha yangu. Unataka nini sasa?
Sina kitu kingine ambacho nakitaka zaidi ya kile kile ambacho nakwambia kila siku.
Hivi hujui kukataliwa? Hujui mtu akisema mtu hataki, hujui? Mbona majini mengine wanajua? Wewe hujui kusema mtu akikwambia hakutaki. Unalazimisha nini wewe? Niongee Kiingereza au? Wewe unanijua mimi? You know me, unanijua? Wewe jini gani sio kuwa mwelewa? Unataka nini? Nimeenda huku unanifuata. Nienda huku unanifuata. Unataka nini wewe?
Nilishakwambia uzoee uji wangu wa kila siku.
Hakuna kuzoea ujio. Mimi sikuogopi kwa lolote lile. Tena sikuogopi kwa chochote unavyofikiria wewe. Liwalo na liwe. Mwaga zege mimi na mwaga kokoto. Afu tuone zege na kokoto utofauti wake uko wapi? Sikuogopi kwa lolote. Yaani kama ganzi mwili wangu wote unavyouona umeingiwa ganzi. Mimi sikuogopi wewe Mariam. Sikuogopi. Fanya lolote unaloweza kulifanya. Afu utanijua mimi ndo nani. Sikuogopi.
Hivi unajivunia nini wewe?
Yaani unaniuliza mimi najiamini na nini? Wewe umenipendea nini mimi? Ndo nachojiaminia. Kwa hiyo angalia usije nikakufanya kitu kibaya ukajuta kwenye maisha yako. Achana na mimi. Acha shobo za mdundo na mimi. Mimi sio type yako. Acha shobo, sikutaki. Toka.
Mimi sio mtu wa kawaida kama ambavyo unanidhania. Nina uwezo wa kukufanya kitu chochote kile na usinifanye kitu chochote kile. Unatambua hilo?
Wewe huwezi kunifanya chochote. Yaani huwezi kunifanya chochote. Yaani kama unabisha tupigane. Mimi sikuogopi. Liwalo na liwe mama, sikuogopi tena. Nilikuwa nakuhofia tu. Fanya lolote unaloweza. Muona ngoma hii. Hey. Wewe. Wewe mimi unijui mimi. Nakwambia wewe mimi unijui. Yaani kama wewe jini mimi kisoda. Nakwambia hivyo.
Nakuonea huruma sana kwa ambavyo unajiamini.
Nakuonea huruma kwa unavyojiamini. Wewe mimi niko vizuri nitakupiga taekwondo. Hey. Wewe mimi nakuangalia. Mimi nimedata, nimedatuka. Niache. Niache bwana. Wewe chooni unanifuata. Kwenye masela unanifuata, kijiwani unanifuata. Nikitembea huko nyuma, ofisini kwangu huko nyuma. Unataka nini wewe? Mimi nimekuchoka bwana, niache bwana. Wewe fuata majini wenzako, kwani majini hawapendani? Unahangaika na mimi mtoto wa watu, najitunza fulana wangu, unakuja kunisumbua ukubwani? Niache bwana.
Na haina budi kufuata mataka yangu ambayo mimi nayataka.
Hakuna kufuata matakwa ya mtu hapa. Mimi sikuogopi kwa lolote. Wewe hivi wewe Mariam, hivi mtu akikwambia hakutaki, hujui maana kukwambia mtu hakutaki? Mimi sina shida na wewe. Mimi sina haja na wewe. Ulikuja tu bahati mbaya. Sikutegemea wala ujio wako kama mimi nikichoma udi utatokea. Eh? Unasemaje sasa unanifuatafuata unanitaka nini? Nimetunza fulana yangu mpaka nilipofikia hapa. Chumvi tembele tembele, chumvi mchicha changalangoto. Wewe unataka nini?
Nataka kujua ambacho nataka.
Fanya lolote, mimi sikuogopi mshamba wewe.
Unataka kujua eh?
Nakwambia tena nitakutia ngumi. Nitakutia ngumi Mariam. Nitakutia ngumi. Mimi sio type yako unajua. Mimi sikuogopi kwa lolote wewe. Fanya lolote unaloweza. Usinikazie macho mimi wewe. Nitakutumbua macho yako, usinikazie mimi. Wewe unikazia macho mimi wewe. Wewe unanijua mimi. Acha mambo yako kishamba bwana hayo. Acha mambo kishamba. Huo shamba. Mimi sikutaki wewe, nenda.
Nakuonea huruma sana. Kwa maana unaongea vitu ambavyo huwezi kuvifanya kamwe. Kamwe huwezi kuvifanya. Sasa unataka uone upendo wangu wa pili, si ndio?
Unafanyaje?
Unataka kuona upande wangu wa pili?
Upande gani?
Unataka kuona upande wangu wa pili, si ndio?
Sasa mbona unanikazia macho mali? Mali yangu. Mali yangu wewe. Nisamehe. Nisamehe mimi. Mariam anataka nini Mariam huyu? Mpaka usingizini ananyima ndoto. Eh? Anifuata mpaka usingizini kweli Mariam kweli anataka nini mimi huyu? Sasa basi aniue basi nikapumzike basi. Sio kwa mateso haya ninayopata. Mpaka usingizini kweli. Ah, Mariam wewe. Mariam Bundu, Mariam Ngada, Mariam Ndundu wewe. Unanitesa namna hii kweli? Nashindwa kulala kwa starehe zangu kweli jamani kweli. Ah. Ni bora niwe tu nikapumzike, mimi nimechoka maisha, nimechoka mimi jamani. Ah. Mariam wewe. Mungu wangu, yaani mimi bora kufa tu. Bora nife mimi jamani. Nikimpenda Mungu nampenda Mungu, Mungu mwenyewe simuoni. Nikimuomba Mungu, Mungu anisikii. Ah. Mambo kuana, mambo ya mchoro, mambo ya ngwaso mara. Ah. Kwa ndio hivyo shehe wangu, hebu jaribu kunisaidia mimi ili mambo yangu yaweze kuwa sawa, kwa sababu shehe nateseka sana shehe wangu, na ndio maana hata nyie mkapewa neema, ujuzi wa kutusaidia watu kama sisi tunaokuwa tuna shida, tunaokuja kwenu nyie. Sasa shehe, ukiniambia kwamba eti mimi huwezi kunisaidia, huwezi sio nini, nitakatafute sehemu nyingine pa kusaidia wangu, mimi nitakuwa mtu wa design gani?
Mimi kwa hilo sitakubaliana nawe na sitakuelewa kabisa kukusaidia. Hilo jambo hilo nishakwambia siwezi kabisa na sitakusaidia. Hili jambo limekuwa gumu, jambo limekuwa la kutisha, jambo limekuwa la kuumiza nafsi, na sihitaji kabisa.
Shehe wangu.
Nishakwambia muda mrefu, mimi swala kama hili usinihusishe na sitakuelewa kabisa kwa mambo kama
Sawa shehe wangu, mimi nimekuelewa, lakini hebu jaribu kuangalia mbele. Hebu jaribu kuangalia matatizo unayoyapata mimi.
ya kwangu.
Ndio maana nasemaje shehe wangu, wewe nisaidie mimi afu utaona kama hakuna kitu kibaya chochote kitakachokupata shehe wangu. Mimi nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie shehe wangu. Ndio maana mkapewa nguvu, power ya kutusaidia watu kama sisi mashehe wetu nyie. Mna nuru, mna mwanga, mna jinsi ya kumsaidia mtu na matatizo yake yakaisha. Kwa nini nguvu mkapewa nyie, kalma mkapewa nyie? Kwa nini? Kwa sababu mna uwezo wa kumsaidia mtu. Hebu nisaidie basi. Nashindwa kulala, nashindwa kufanya kazi zangu. Jini ananifuata mpaka ofisini kwangu kwenye boda boda. Mpaka chooni, shehe wangu imefikia mpaka chooni saizi nikienda chooni anakuja jini. Kweli?
Mahaba ya jini.
Hakuna mahaba shehe wangu, napata shida, nisaidie shehe wangu. Ndio maana nikakufuata wewe, nisaidie. Usiponisaidia wewe, nani mwingine atakaye kuja kunisaidia mimi? Nitahangaika, nitaenda wapi? Nitakufa tu, nitakufa tu, najua mwisho wake. Hebu nisaidie niokoe na huu msiba mzito niliokuwa nao. Mimi nitakupata iko kiwanja shehe wangu eka 5. Sio mbaya shehe wangu.
Sitapokea kiwanja. Sisi tumepewa kalma na Mwenyezi Mungu ya kusaidia. Nianze kuchukua kiwanja kwangu itakuwa vibaya mbele za Mwenyezi Mungu.
Sasa nitabidi nifanye hivi ili jambo langu liende sawa. Napata shida shehe wangu, nashindwa kuvumilia, nashindwa kulala, nashindwa kufanya mambo yangu, kufikiria kutafuta hela. Kweli, muda wote jini linakuja, muda wote jini linakuja. Mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa?
Nianze kuchukua kiwanja kwangu itakuwa vibaya mbele za Mwenyezi Mungu. Ila mimi nitakuja kukusaidia kesho mapema.
Mimi nitashukuru shehe wangu. Hebu tufanye hilo. Hakuna kibaya chochote kitakachokupata wewe. Mimi nafahamu.
Ila kesho uje mapema.
Nitashukuru. Sasa sikiliza.
Mimi nilichokuwa nakiomba mimi, wewe kesho ndio uje hapa mapema. Mimi hata usafiri mimi nitakutumia. Imradi uje mapema, tufanye jambo letu mapema ili yule Mariam tumsitishe mapema kabisa, yani asiweze kunisumbua mimi kwa siku ya kesho. Tumalize jambo letu kwa wakati, shehe wangu.
Nitakuja mapema.
Mimi nitashukuru shehe wangu. Fanya hivyo basi.
Lakini masuala bwana, mimi naanza kutayarishia maisha yangu kwenye familia.
Hakuna shehe kitakachokufika chochote kibaya shehe wangu, niamini mimi.
Yasinifike wewe mwenyewe amekufika.
Mimi ndo kontawa. Hamna kitakachoharibika shehe wangu. Mimi nitakulinda.
Ili na masuala ya rushwa na imani ya dini ni kitu kimoja tofauti.
Sawa, mimi
Masuala ya kulilinda sitaki, nitakuja kwa moyo kwa kalma niliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Asante shehe wangu, asante.
Lakini
Mimi nashukuru. Mimi nashukuru. Cha msingi ngoja mimi nikafanye manuva masuala ya hela, basi sasa hivi muda wenyewe ushakimbia huu hapa. Tuangalie itakuwaje afu mambo yetu yanakaa.
Sawa. Mataka wana nakasniba au mat nakasna waginen kawan Mataka ini
Tuendelee shehe. Shehe vipi tena shehe, mbona staki staki, tuendelee.
Macho kama ni kwama kwama.
Shehe tuendelee shehe, mbona staki?
Mbona sioni macho. Macho. Na?
Wewe shehe, ina maana uone kweli? Uone kweli?
Afya imeanza kuuma.
Ha?
Yanauma.
Eh? Eh. Shehe, mbona kama unaleta masiala?
Msiala macho. Macho.
Uone? Kama hali ya mkashakuja huko. Eh?
Nipe maji kwanza mimi. Maji yangu yako wapi?
Maji umeyamaliza shehe. Hebu tuendelee bwana shehe, acha masiala.
Macho hamna yaani. Afya inaanza kuuma. Macho yanauma.
Wewe shehe, mbona kama uko serious?
Oya Mataka. Vipi mwanangu? Acha kuleta complain babu. Yaani hatuwezi kugombana kwa ajili ya vitu vidogo tu. Babu unataka tuvunje urafiki kwa sababu ya jini? Okay, kuwa mpole basi mwanangu, sawa? Kuwa mpole kwanza. Nisikilize basi. Nisikilize mimi ndugu yako nakupigia simu kwanza. Hivyo vitu tutazungumza na vitakaa sawa. Sijui unanielewa? Na sikuwa na nia mbaya. Ila tu haukupata muda mimi kukueleza wewe ni kitu gani ambacho mimi nilikuwa nakusudia. Naomba utafute muda wako ikiwezekana. Njoo mtaani, wewe njoo kwangu pale. Mimi nitaandaa chakula, nitachukua na bia kadhaa, tutakula, tutakuwa tunazungumza. Hilo swala linaisha babu, hatuwezi kuvunja urafiki kwa sababu ya mwanamke, afu mwanamke mwenyewe jini sasa. Da.
Hayo mapicha picha si nini yote atakuisha babu, tutayajenga. Wewe njoo mtaani. Haya. Hapa mchongo shaka.
Mwenyewe huyo.
Ah, babu wewe umezingua kishenzi. Yaani nimekusubiria kishenzi mtaani, sema hujatokea.
Sasa mimi nimezingua nini mwanangu?
Nimeomba nimeamua kujiongeza kubeba kuja nacho.
Eh?
Kula hiki kingi.
Hiki eh? Najua mwanangu uko vizuri. Mimi mbona nakukubali wewe? Wewe mwanangu nakukubali sana.
Kula tuzungumze bwana.
Jambo gani tunataka tuzungumze mimi kwanza uongee kwanza tujue jambo gani afu ndo tule. Wewe unataka tule afu tusizungumze. Eh mwanangu. Unaona ngomba yenyewe hii. Hiki eh? Hiki inaonekana kabisa mwenyewe chakula kimesimama winji winji. Na hapo uliponunua hapa? Kanunue hapa hapa. Kitamu kimeenda. Baba acha.
Bonda mwanangu.
Msoza wenyewe mwanangu. Umenunua wapi? Ah. Yaani msoza kama huu mwanangu huu. Huu ndio wenyewe naotaka mimi.
Mtazamaji hamna?
Wewe kalamu, yaani fundi.
Unakionaje hiki chakula?
Yaani kitu kinaingia kama kinavyotakiwa. Chakula namba D, chakula kimesimama. Siku nyingine mwanangu ndo kanunue hapo pole ponunua leo. Maana hii noma. Nakujua unaga mbambamba wewe. Au onja. Onja basi onja.
Bisi nacho hiki ndio hivyo bwana kaka.
Ah, sasa uende labda kumechanganya changanya sio bwana.
Hamna kula kula.
Eh? Onja bwana kidogo bwana.
Hamna kidogo. Kula bwana.
Kidogo. Eh? Nile.
Kula.
Bwana eh. Yaani ndo msosi mwanangu, msosi umetulia.